Wapendwa watazamaji wa Star Extension Media Pro, kama jinsi tuliwaonesha kwenye pub kama tutapokea wageni kutoka Tanzania, wasanii wa nyimbo za Injili, watu ambao walishawahi kutubariki. Leo tuko na dada yetu hapa Upendo, na wazia mnamuona jinsi anang'ara, lakini ana mchoko. Tungependa tu hivi, dada Upendo, vipi safari ilikuwaje kutoka Tanzania mpaka hapa?
Oh, safari ilikuwa nzuri, tumefika salama tu.
Mlifika salama, kwa mahangaiko yoyote?
Hamna kuchoka, tulifika ndo siku ya nini Independence hapa Norway.
Ndio.
Kwa hiyo tukaangalia angalia.
Kaangalia angalia, tembea tembea nje.
Ehe, uchovu kaisha. Na leo tuko hapa.
Vipi?
Tumepiga kazi imeisha, tunamshukuru Mungu.
Okay, sasa kazi jinsi mnaiona ilipitaje kazi yenyewe?
Ilikuwa nzuri sana. Kwanza ukumbi, watu waliitikia vizuri, watu wamekuja wengi. Alafu uwepo wa Mungu ulikuwepo, maana kitu cha muhimu ni nguvu za Mungu. Yule ambaye tunakuja kumwabudu, kumkuta ndani ya nyumba. Kwa hiyo yule ambaye leo tulikuja kumwabudu alikuwepo ndani ya nyumba na akatembea, akatugusa, akatuhudumia.
Alikuwepo. Kwa hiyo kama mtu mwenyewe alikosa kufika leo.
Kwa hiyo yule ambaye alikosa, jamani, yani nakuonea ni si huruma, lakini nasema pole kama hukuja, ila siku nyingine ukisikia tunakuja karibu.
Yeah.
Lakini kingine ambacho nimekifurahia ni kumwona Deborah kwamba Mungu amemuinua kutoka ile sehemu kidogo aliyokuwa na sasa hivi Mungu amempeleka ngazi nyingine.
Alikuwa.
Kwa hiyo tumefurahia.
Amina. Amina, amina. Na ndio maana na sisi tulitoka pia UK tulikuja. Sasa dada yetu Upendo, yani love. Yani na sisi atatuachia love sisi wa Star Extension Media Pro tutakuwa na sisi na upendo.
Yaani nyinyi mmebarikiwa.
Yeah. Amina. Sasa amina.
Yaani kokote mnakokwenda muendelee. Viwango vyenu vizidi kupanda na kupanda, na next time tuongee kama hivi.
Yani sister, unajua nyimbo ya kwanza kunibariki nayo ulimba na kaka Amoni.
Ah, sasa.
Unajibu nilikuwa na ile DVD. Nilikuwa na ile DVD.
Oh, really?
Sasa ni zamani mno. Sasa vipi kaka Amoni, ilikuwaje ile connection?
Ile connection sisi tulimba pamoja kama ya mume na mke. Kwani ulikuwa hujui kwamba Amoni kwa mume wangu?
Yani tunaweza kumuita sisi Wakongomani naita sasa vile bofu, yani shemeji vile.
Yaani
Ah, ndio hivyo.
ile ilikuwa hivyo, ilikuwa ni familia tumeimba wimbo.
Okay. Okay, sasa kwa sasa mnafanya kazi pamoja?
Kwa sasa tunaendelea kufanya,
Sababu mna nyimbo fulani niliona kwa na ndio maana nimeuliza.
yani yeye kama yeye anafanya, mimi kama mimi nafanya, na pale ambapo inahitajika sisi kama sisi kukutana na kufanya kazi pamoja tunashirikiana, tunafanya.
Ndio. Mnashirikiana na mnafanya kazi. Sasa kwa hiyo project ya sasa
Albamu yangu mpya inaitwa Yawe.
yawe kwa Lingala.
Inaitwa Yawe na nyimbo, hapana, ni kwa Kiswahili, lakini katika hiyo album nimeimba nyimbo za Kiswahili, nimeimba nyimbo ambayo inalingana na Chiluba na ka French kidogo.
Na ka French kidogo.
Nimeimba Kinigeria humo ndani na nimeimba Kiingereza.
Wow. Sasa hiyo album itatoka wakati gani? Na kwa sababu
Sasa hivi tayari ipo, hata pale ipo. Mwangalie dada pale, pale ipo.
pale ipo na tungekuwa ndo tungewaonesha
Hiyo CD ipo na DVD inakuja soon.
na DVD inakuja soon. Hebu tuchukulie kwanza CD tuwaoneshe watazamaji hapa mara moja waone hiyo CD. Ina nyimbo ngapi hivi?
Sijui hata nani yuko naye. Na nyimbo 11. Hamna neno, sisi tu tuendelee tu, baadaye utaipa.
Tutawaonesha hiyo CD ina nyimbo 11 na DVD inakuja muda si mrefu.
Na DVD inakuja muda si mrefu, lakini ukienda YouTube utakuta wimbo wangu mmoja ule nilianza kuimba hapo, nasema Yesu mzuri, utaukuta humo ndani ya YouTube.
Ndio. Ndio. Okay. Apart from sasa album ikishatoka, kuna project nyingine ambayo wenye tutazama wangependa kujua?
Kwa sasa hivi ni hiyo tu ya Yawe, niko nashughulika na hiyo Yawe ambayo soon videos zitakuwa out.
Yani dada yetu Upendo, yani love. Tunashukuru sana, tunaona kama umechoka sana, ni tunaona kwanza dance hizi. Yani wewe mwenyewe ulikosa kufika. Next time ukasikia concert ya dada yetu Upendo, tunakuomba ufike. Yani tunaona dance live.
Next time ukisikia tumekuja usikose. Karibu sana, tumsifu Mungu, tumwabudu Mungu pamoja.
Usikose kabisa.
Mungu atatembea, atakuhudumia.
Amina.
Amina.
Labda tuseme tu dada, mkirudia mtembee salama kabisa, lakini Mungu amiangazie njia ya kurudia ikuwe salama kama jinsi mlifurahiwa, jinsi mlifika hapa ndio mfurahiwa na jinsi mtarudia.
Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Tunawapenda, tunawapenda. Na wewe ambao unanisikiliza, unaniangalia sasa hivi, nakupenda. Endelea kufuatilia kazi za hawa ndugu.
Star Extension Media Pro.
Star Extension Media Pro.
Asante sana. Mwe ile nya Tanzania ile.
Kwa heri.
Kwa heri.
Tunawaletea salamu kutoka Tanzania. Tanzania, Yesu ni Bwana. Norway, Jesus is Lord. Hallelujah. Amen. Tell your neighbor, Yesu ni mzuri. Yes. When I look at you, I see the grace of God upon your life. Hallelujah. Amen. Yesu mzuri. Yesu